Na kwingineko, maafisa polisi huko Ngong, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, wamefanikiwa kupata nambari bandia za usajili wa magari pamoja na sare za polisi kutoka kwa wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakaazi wa sehemu hiyo. Wahalifu hao wamekuwa wakilenga maeneo ya burudani.
Nambari gushi za usajili wa magari, sare za polisi na mashine za kuchimba ni baadhi tu ya vitu zilizopatikana kutoka kwa genge la wahalifu baada ya siku zao 40 kutimia. Haya yalijiri baada ya umma kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama kuhusiana na wahalifu hao ambao wamekuwa wakiwahangaisha.
We received information from members of public that there was a breaking which was going on within Matathia at a bar called Home Club. Our officers on patrol responded swiftly.
Kukamatwa kwao kumejiri baada ya maafisa wa usalama kuzidisha juhudi zao za doria.
Basically, we thank the members of public for the cooperation and we urge them to continue with giving us information so that we make our area safe.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, wanahofia usalama wao baada ya mwanabiashara mmoja kupigwa risasi na wahalifu.
Tulia, mara tukasikia milio ya risasi. So from the hearing tumejua tu iko very close. Mimi nikafungua mlango nikacrawl chini mpaka hapa chini kwa hii miti.
Na mwisho, katika kaunti ya Kakamega, wahalifu wamepewa onyo na kamishna wa kaunti hiyo John Odengo kufuatia ongezeko la visa vya wizi katika barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu.
Wakati huu ambao hii vituo viwili ziko hapa ya polisi na ya administration wataungana pamoja na wafanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata huduma ya security ya kutosha, na wale ambao walikuwa na nia ya kuja kutumbukiza maiti hapa kwa River Yala, basi hiyo ni jambo ambalo itakuwa ni imesikwa kwa kaburi la sahau. Haya, peana.